Bongo Trendy TV.
Leo nikitaka nikwambie kitu kimoja, kasikilize Dumi. Kasikilize Dumi beat, alafu kasikilize Poteza Poteza H Baba, utaniambia.
Speak hapo hapo, nilipiga story na producer mkubwa Bob Junior.
Yeah.
Alisema pengine wabongo wapo kama Messi ama Maradona kwamba kwa chochote tunacheza hata kuelewa kocha letu ukitaka tunapiga hivi.
Yes.
Ni kweli kwamba Tanzania labda tuna viwango kweli kweli kiasi kwamba tunaweza tukacheza na miziki yote ya wa Nigeria pamoja na South Africa? Unaiunga kauli mkono kwa asilimia ngapi ya mkongwe?
100%. Kwa sababu yuko sawa. Kwa sababu hakuna kipya kwenye muziki, hakuna. Narudia, hakuna kipya kwenye muziki. Vitu vyote vishafanyika. Kikubwa umefanya katika kiwango gani? Ndio tatizo. Lakini vyote vishafanyika. Yaani leo unapozungumzia sijui kuna style imekuja sijui ya mapiano, mapiano ilikuwepo bwana. Kama nikukumbushe tu kidogo. Show me love, mpanga, ni leo.
So leo.
Kwa hiyo tujifunze kujua muziki, tujifunze kujua wakati na muda.
Okay, speak hapo hapo. Ya, wakati unasema mapiano umesema Harmonize ni teacher na mashabiki ndio wamemuita, by the way pia mwenyewe anajiita teacher na watu wengine humuita teacher. Sasa Harmonize anafanya poa kwenye mapiano. To speak about Diamond, tusizungumzie ile si Diamond kafanya nini, to speak about hiyo. Hiyo unaionaje?
Ni wimbo mzuri. Ni wimbo mzuri. Sema tu ni kwamba unajua wabongo wanashindwa kuelewa. Tofauti yao ni moja. Wanapenda sana kuingiza uchonganishi ambao haupo. Hawatakagi kujifunza kitu. Sisi kujua mziki na kwamba kuna vitu tunavijua pia. Sio wewe kwenda kufanya na wanamuziki wengine basi ndio best Tanzania kuna watu hawajui muziki. Mzee baba, mimi naujua muziki mpaka sijui nikwambieje. Ndio maana unaambiwa ukijua sana unaweza ukabakia tukawa tunaimba wewe kidogo tunashauri na watu wengine. Yes, lakini wasio wanajidanganya kwamba Tanzania hakuna watu wanajua muziki. Achana na wao wanaojua wao. Mimi binafsi naongea rasmi leo, naujua muziki mpaka sijielewi.
H Baba, unajua muziki mpaka haujielewi.
Yes, kwa sababu ya kwamba kuna watu wananichukuliaga ile juu juu hawanifuatilii. Mimi nimekaa kozi nyingi sana za kujifunza muziki kwa sababu nataka kujua muziki na sijajua mpaka leo. Yaani bado najifunza pia. Nataka niseme tu kitu kimoja. Ngoma aliyofanya Diamond ni nzuri kwa upande wake yeye na alichokifanya, ame play part yeye ni jambo zuri kwenye wimbo.
Kwa upande wako
Kwa upande wake alichokifanya, sababu ni burudani ambayo sasa anatuletea sisi. Sisi tuna enjoy muziki mzuri.
wewe umepokea kwa wewe, speak about you.
No, mimi siwezi nikaacha kupokea muziki ambao kafanya Mtanzania mwenzangu. Naupokea na na support kazi aliyofanya.
Big time.
Ushaelewa? Na na support kile alichokifanya. Lakini na yeye anatakiwa apende na ajifunze kusupport wenzie. Unajua mimi nikwambia kitu kimoja, mimi sio mnafiki. Napenda hiki kitu mashabiki zake au mashabiki ambao mnapenda muziki mzuri mjifunze kitu. Mimi simchukii. Ni rafiki mzuri ambaye ninamwambia ukweli. Hawapendi wasanii wenzie kwanza. Usitake upostiwe wewe tu. Wewe unamposti nani? Unamsupport nani kwenye hii kazi? Leo mtu akikuona wewe umemsupport mtu ama msanii anayekuja, na sisi tutajifunza kitu. Tukiona unataka wewe ndio upostiwe, wewe yani ndio watu wakuposti wewe, ila wewe huna time na watu. Si wote tuko hivyo. Mimi napenda kazi zake na enjoy kazi zake, lakini napenda pia awapende wasanii wenzie pia.
Big time.
Peji yake ni kubwa, kuna wasanii chipukizi au wanachipukia wanahitaji msaada wake pia, sio wa pesa. Hata ukichukua cover ule msanii ukaweka pale tu, umemsupport tayari, inatosha. Ndio tunachotaka, hakuna tatizo lolote. Ushaelewa? Na mimi kama anakosea huwa namwambia, kama akipatia mimi sina neno. Watu tu wananukuu vibaya kwa sababu ya ushabiki ambao hawajui hata. Unajua kuna mtu akusikiliza hata interview nzima, anapoona tu fulani, basi huyo atakuwa ameongea vibaya. No, tuishi hivyo, sisi tunaelimishana, tunajifunza sanaa yetu, tunataka tupeleke mbali ifike, kwa sababu ya njia sahihi ambayo hata vijana wanaokuja au wanaokuja sasa hivi wasanii wajifunze kitu kupitia kaka zao. Lakini mimi ukiniambia kabisa hapa msanii wako namba moja nani, mimi nitakwambia Harmonize, kwa sababu ni kazi anayoifanya na jinsi ninavyoona mapambano yake anavyo struggle mpaka kuandika ngoma kwa nini, na ngoma hajakosea, ni ngoma zote ni kali. Unajua ogopa mtu ambaye Toka sehemu afu kila anayotoa, kila ngoma anatoa ni hit baada ya hit. Muogope sana kwenye maisha yako. Na atumie nguvu kubwa. Kwa hiyo napenda yani leo nione labda Nasibu amempost Harmonize, Harmonize anampost Nasibu, Alikiba amposti nani labda nani Nasibu.
Of course Harmonize.
Hivyo vitu ndio tunataka sisi. Lakini kama wao wenyewe hawapostiani, mimi nani sasa? Mimi naingilia nini? Mimi ni H Baba tu. Nitabakia kuwa wewe ukitoa kazi, kama umekosea nitaongea, kama hujakosea hakuna shida. Kwa hiyo yeye mimi namwombea kufanya kazi nzuri, lakini huu ni wakati wa Harmonize, huu ni wakati wa Konde Gang for everybody, ndio muda wake. Yaani kuna kila kitu kina wakati wake. Mimi nataka niwaambie ukweli. Kila kitu kina wakati wake. Kila zama zina
Maybe.
H Baba wa zamani sio wa sasa.
Okay, speak hapo hapo H Baba. Hii back to back ya Alikiba imefanya poa kidogo. Alikiba alizungumzwa hapa, namba za viewers kwa kimbiza kina Harmonize pamoja na Diamond. Tuliwazoea kuona na wasanii ambao wanapata viewers wengi kwa wakati mfupi. So back kidogo H Baba, Alikiba ni shabiki yako by the way, ni mtu ambaye anakukubali. Kuna interview moja uliweza kuiposti akizungumzia performer kama alivyosema mwanafunzi wa THT hapa, Superstar anayekuja kwa madai yako ni kwamba una perform vizuri na unahitaji heshima, kwamba ni miongoni mwa performer ambao wana perform vizuri kabisa kibongo bongo. Hii comeback ya Alikiba imezua gumzo kidogo, na kuna baadhi ya watu wakimwisi pengine Alikiba ananunua viewers. Una neno gani la kutia hapa?
Mimi sidhani kama kuna ukweli wa hicho sasa anachosema. Yaani kwa nini Harmonize akifanya vizuri wanasema kanunua views? Kwa nini Alikiba akifanya vizuri wanasema amenunua views? Kwa nini wao wakifanya vizuri hawasemi wao wamenunua views? Wapunguze kelele, wapunguze mdomo. Naomba watu washindane muziki, wasishindane maneno ambayo si mazuri kwao. Tujenge sanaa yetu. Mtu kama kafanya vizuri, kubali kile alichokifanya, inatosha sana. Kiba kafanya vizuri, sema kafanya vizuri.
Alikiba kafanya vizuri.
Yes, unasema Kiba kafanya vizuri, Harmonize kafanya vizuri, sema kafanya vizuri, Nasibu kafanya vizuri, sema kafanya vizuri. Lakini sio mtu akifanya vizuri eti ameiba, ameiba, ameiba. Mimi hilo swala la kuiba la kufanya nini nishalizungumza zamani, walinitukana. Kwa hiyo leo wasiwabadilishie watu mawazo. Mimi nishasema siku nyingi. Mimi unajua mimi sipendi kurudia kitu ambacho nishakizungumza.
For sure.
Nishakizungumza tayari. Naomba tu kuanzia sasa waelewe kwamba kila kitu kina muda wake. Na kila muda unatakiwa ukubali kwamba sio muda wangu. Jambo la msingi sana. Kwa hiyo tuheshimu muziki, tuheshimu kazi zetu, tuheshimu wasanii wanaofanya vizuri. Basi.
Kwa kumalizia H Baba, basi ongapa baraka vijana hapa nini, wala vijana hawa wamechoka hivi. Kumalizia labda baraka zako, na nataka watreat hapa, nakupa dakika mbili na kuomba yani watreat mbele ya kamera, labda pengine watu waone watreat. Kuna wengine hawajaona wakati unaelekeza vijana hapa, hebu waelekeze, wape baraka kama wanavyosema Superstar wanakuja na watuonyeshe uwezo wakiwa mbele yako, yani wakimbe hivi live, labda hawajajipanga kole, wamepanga kwa nasikia huko.
Hawa bwana, mimi leo sitaki niruhusu waimbe kwa sababu ya kitu kimoja, kwamba unajua hawa hawatakiwi kuingizwa kwenye mambo ya H Baba. Unajua mashabiki huwa hawajui hivi vitu, wanapenda kuingiza watu kwenye vitu ambavyo havipo. Hawa ni ndugu zetu wanafanya sanaa yao wako THT au sema H Baba. H Baba na H Baba. Mimi nimekuja hapa kwa sababu na support wao. Yoyote anaruhusiwa kuja THT sababu ni taasisi kubwa, ni yaani hapa ni kwa mlezi wetu wa sanaa ya Bongo Flava. Kwa mtu kuja hapa ni kama nyumbani tunakuja. Wasanii wengine mnakaribishwa kuja, lakini hivi ni vipaji halisi, ni vipaji ambavyo vinajua mpaka vinakera, wanaboa, yani waweza kaimba wakakuboa, yani kuona wasanii hata hao mbona wanachelewa nini, lakini hapa kuna utaratibu. Unaweza kuja mkali lakini ukafundishwa vitu vingine kupitia sanaa. Kwa hiyo yoyote anakaribishwa THT, hawa wapo THT na wapo wengi, lakini vipaji halisi ambavyo vinasumbua kwa sasa vinavyokuja, na watu wakae mkao wa kula wa kusikiliza kazi kutoka THT, wataenjoy muziki mzuri, wataenjoy sana sababu ni wasanii ambao ili darasa mimi nikwambie limevunja rekodi. Ni darasa lina vipaji vingi sana. Kila unayemsikia wa moto, kila unayemsikia wa moto, kila unayemsikia wa moto, kila unayemsikia wa moto.
Kuna kumkalisha Angela.
No, yani Angela ana nafasi yake. Angela ni mwanamuziki mzuri, ana nafasi yake. Na ni mwanamuziki ambaye anafanya poa. Mimi mwenyewe nakubali, ni shabiki yake. Lakini hawa ni vipaji ambavyo vinakuja. Angela kaishatoboa. Angela sasa hivi anatafuta dereva tu wa kumuendesha tu kwenye gari lake. Basi.
Lakini mwanamuziki ambaye ukisikiza ngoma yake lazima uenjoy. Sasa hawa ni wadogo zake wanakuja na wao pia. Kwa hiyo ni kwamba msanii yote unapokuwa juu lazima ukubali kwamba wadogo zetu wanakuja. Hicho tu. Ndio maana mimi huwa napinga sana wale ambao wanakataa wadogo zao wasije. Nao ruhusu vipaji vingine vije, sababu challenge ya muziki ndio ina chachu ya sanaa yetu. Umeelewa? Wewe mwenyewe unakaribishwa THT hapa ni nyumbani, huu uwanja wa nyumbani. Na ukitaka kujifunza pia kuimba muziki njoo hapa THT.
Itakuwa sauti ya tatu nafikiri.
Unakaribishwa pia kwa sababu hapa ni madarasa ya kila kitu. Share vipaji hapa vipo. Mimi nadhani leo nimekuja kuwatembelea kwa sababu sina muda mrefu. Tarudi Mwanza kuna mapumziko kidogo, afu nikirudi hapa kuna safari ambayo nitasafiri kidogo. Tofauti kidogo na watu jinsi walivyozoea. Kwa hiyo itakuwa ni surprise sana kwao. Mimi nachoweza tu kusema tu ni kwamba usimdharau usiyemjua. Unatakiwa umheshimu kila mtu mwenye.
Okay, H Baba amemaliza usimdharau usiyemjua, lakini pia
Unafunga.
Bongo Trendy TV.